Mwaka 1519 katika fukwe za Mexico alisimama jemedali aliyeitwa HERNAN CORTES. HERNAN CORTES alisimama kwenye fukwe za Mexico akiwa na jeshi dogo, lakini ndani yake alikuwa na ndoto kubwa. CORTES akiwa kijana mwenye umri wa miaka 19 alisikia kwamba kuna eneo lililoitwa Mexico lenye ardhi iliyokuwa na utajiri wa dhahabu lililokuwa likikaliwa na dola kubwa ya Aztec. Kutoka wakati huo, CORTES alikuwa na ndoto moja tu, kwamba siku moja atalichukua eneo hilo.
Even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream.
CORTES alifanya kazi kwa juhudi, akipandishwa vyeo kwenye serikali ya Kihispania iliyokuwa ikiitawala Cuba wakati huo. Licha ya kuwa na shauku kubwa ya kutimiza ndoto yake, CORTES alivumilia kuisubiria siku ambayo angepata nafasi ya kuitimiza. Inasemekana ya kwamba serikali ya Cuba ilikuwa ikituma watu kwenda kulichunguza eneo la Mexico ili kuona nafasi ya kufanya uvamizi, lakini wengi wa watu hao hawakurejea. Haikufahamika watu hawa walikuwa wanakumbwa na jambo gani lililowafanya washindwe kurejea. Hatimaye mwaka 1518 aliyekuwa gavana wa Cuba akiwakilisha serikali ya Kihispania Diego Velázquez alimchagua CORTES kuwa kiongozi wa jeshi ambalo liliandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa kitu gani kilichokuwa kikiwatokea wale wapelelezi ambao walikuwa wakitumwa kwenda kuichunguza ardhi ya Mexico. Hii ikawa nafasi ya dhahabu kwa CORTES aliyekuwa akiota siku nyingi kuichukua ardhi ya Mexico. Lakini mambo mawili bado yalikuwa ni kikwazo kwake. Jambo la kwanza ni kwamba jeshi alilopewa lilikuwa ni dogo ukilinganisha na jeshi la dola ya Aztec iliyokuwa ikimiliki eneo hilo. Inakadiriwa kwamba dola ya Aztec ilikuwa ikimiliki jeshi lenye karibia wanajeshi 500,000, wakati jeshi la CORTES lilikuwa na wanajeshi 500 tu. Jambo la pili ni kwamba CORTES hakupewa amri ya kwenda kuvamia eneo la Mexico, bali alipewa amri ya kwenda kuchunguza tu na kurudi nyumbani. Hivyo kutimiza ndoto yake kuliashiria uasi kwa serikali yake.
This was treason. This was every word you can think of.
Hata hivyo, kwa sababu CORTES alidhamiria kuitimiza ndoto yake pasipo kujali vikwazo vilivyokuwa dhidi yake, kwake jambo lilikuwa ni moja tu, lazima aichukue ardhi hiyo. Wakiwa katika pwani ya Mexico, CORTES pamoja na jeshi lake, uvumi ulisambaa kwa askari wa jeshi juu ya mpango wa CORTES wa kuiteka ardhi ya Mexico, jambo ambalo lilizua taharuki kubwa na hofu miongoni mwa askari hao waliokuwa watiifu kwa serikali yao. Wengi waliona mpango huo wa CORTES ulikuwa ni mpango wa kuwaangamiza na kuwafanya wasirudi kwenye nchi yao walikoacha familia zao na wapendwa wao. Katika hali hiyo ya taharuki, tukio kubwa lilitokea lililowafanya askari hao kuzidi kutaharuki na kuingiwa na hofu kubwa. Meli zote zilizokuwa zimewabeba kuwaleta mpaka pwani ya Mexico zote zilichomwa moto, isipokuwa meli moja tu ambayo nayo ilitobolewa kuanza kuzama polepole. Baadaye ilikuja kugundulika kwamba CORTES ndiye aliyetoa amri ya meli hizo kuharibiwa na nyingine kuzamishwa kwa makusudi. Askari hawa walikasirika sana na kuona CORTES alikuwa na mpango wa siri wa kuwaangamiza. Kwa hasira walimfuata CORTES ambaye aliwajibu kwa ujasiri mkubwa akisema, "Ndiyo, Ni mimi ndiye niliyeamuru. Hapa hakuna kurudi. Tuko hapa katikati ya maadui. Tunayo machaguo mawili tu: kukubali kufia hapa au tupambane kwa kushirikiana tupate ushindi dhidi ya maadui zetu. Historia inarekodi kwamba jeshi hili dogo lililoongozwa na jemedari Cortes ndilo lililofanikiwa kupigana na hatimaye mwaka 1521 lilifanikiwa kuichukua ardhi ya Mexico, jambo ambalo lilipelekea kuanguka kwa dola kubwa na yenye nguvu, dola ya Aztec. Welcome to the Reigns Podcast. Hapa ufalme unatawala. Hello people, it's another beautiful day and it's another beautiful moment. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Ninatumaini ya kwamba ameendelea kukutunza na amekupa uzima, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yangu kwa sababu niko poa kabisa. Karibu sana kwenye Reigns Podcast siku ya leo tena, na ninamshukuru Mungu sana ya kwamba leo we have a very interesting subject. Tunakwenda kuangalia kitu kizuri sana. Mimi naitwa God Reigns Eston Salum. Now take your seat, take your time, let us do this. Leo tunakwenda kuangalia the Cortes Strategy. Umesikiliza hapo mwanzoni kabisa tumeanza na story ya mtu fulani ambaye aliitwa Hernan Cortes ambaye aliishi zamani sana kwenye karne ya 16, na huyu alikuwa ni jemedari wa jeshi. Story yake umeisikia hapo, nini alifanya na nini kilitokea, angalau kwa ufupi sana nimekugusia. Sasa nilipokuwa natazama maisha yake, kuna vitu fulani nilikuwa najifunza, na nilipokuwa najifunza hivi vitu nikajaribu kuvi-analyze na kuviweka katika strategy moja ambayo leo nakuletea. Mimi nimeiita the Cortes Strategy, na nilipokuwa naviangalia hivi vitu nikaona ni so relevant ambavyo tunaweza tukavichukua na sisi tukavi apply kwenye maisha yetu ya upambanaji, kutafuta mafanikio na tukafanikiwa. Na nikiri wazi kabisa kwamba sijachukua kila kitu, nimechukua tu vile ambavyo nimeona ni relevant na nimechukua vile ambavyo vina align na neno la Mungu. Story ya Hernan Cortes ni very interesting na kama ulivyoisikia. Now let us chip kwenye kitu kimoja baada ya kitu kingine. Nimeweka takriban vitu 6 hivi ambavyo vinapatikana kwenye hii ambayo nimeita the Cortes Strategy. Now bila kupoteza muda twende kwenye strategy ya kwanza. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni nini? Maono. Uwe mtu wa maono. Maono ni hekima ya wewe kuyapanga maisha yako katika namna ambayo unapata picha ya kule unakotaka kuelekea. Narudia tena, maono ni hekima ya wewe kuyapanga maisha yako katika namna ambayo unapata picha kamili ya kule unakotaka kuelekea. Manake maono ni roadmap, inakuelekeza. Ukiitazama hivi unaona kabisa unatakiwa kupita njia hii na hii na hii na hii ili ufike pale mahali unapotaka kufanya nini, kufika. Ni kama ramani ya jengo unalotaka kulisimamisha. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba unatakiwa kupita wapi, unatakiwa kufanya nini ili ufike hapo. Have you ever visioned your life? Ulishawahi kuyatazama maisha yako alafu ukawa na vision kwenye maisha yako ya kwamba nataka nifike hapa, alafu kayaona maisha yako na hatua unazoziendea kwamba unaenda kule. Sasa ukiwa na vision kwenye maisha yako, tumeona kwenye maisha ya Cortes tangu akiwa na miaka 19 yeye alikuwa na ndoto ya kwamba nitakwenda kupigana na kuichukua ile ardhi na kuifanya iwe ni moja kati ya maeneo ambayo serikali yangu inatawala. Yeye alikuwa na ndoto hiyo, na tunaona ya kwamba ameishi nayo kwa muda mrefu na siku moja akaja kuitimiza. Haikufa kwenye maisha yake. Yaani toka kwenye akiwa na miaka 19 ile ndoto haijafa kwenye moyo wake. Amekuwa nayo na ameishi nayo. Tumeona hapo alikuwa anafanya kazi kwa juhudi, kwa bidii, akitafuta nafasi ya yeye kuitimiza hiyo ndoto. Na siku moja tunaona alikuja akaitimiza hiyo ndoto. Sasa maono, uwe mtu wa maono. Jaribu kupicture maisha yako. Ni wapi unataka kwenda? Ni kitu gani unataka kukitimiza? You must have that thing. Lazima uwe na ndoto unayotaka kuitimiza. Unapoyatazama maisha yako, what is the central activity unayotaka kuona ya kwamba inakuwa inatimia kwenye maisha yako? So you must have a dream. You must have a vision. Lazima uyaweke maisha yako katika mpangilio. Lazima uapply hii hekima kuyatazama maisha yako katika namna ambayo kuna mahali unataka kuelekea, kuna kitu unataka kuachieve kwenye maisha yako. Ukiyatazama maisha yako kwa ujumla, unaona ya kwamba Kuna mahali una ramani ya maisha yako, unataka kufanya nini kufika kule unakofika. Ukisoma Habakuki sura ya 2 na mstari wa 2 utaona kabisa Biblia inakwambia ya kwamba you should have a vision, na hiyo ndoto unatakiwa kuiandika, yani you should write that vision. Na ukiiandika hiyo ndoto, namna unavyoiandika, make it very plain. Mtu yeyote anayekuja kusoma aelewe, apate picha kamili ya maisha yako, unataka kwenda wapi. Unajua kuna mtu unaweza ukamuuliza maono yako wewe ni nini, akababaika akababaika. Kuna watu wengine mimi huwaga nawauliza, namuuliza what is your vision, anakwambia hebu ngoja nifikirie nitakujibu. Yaani nikimuuliza mtu alafu akareact namna hiyo, nasemaga probably hana vision, kwa sababu Biblia inasema hivi, that vision should be very plain. Yaani hata mtu akikugusa hivi usiku, you should be able kumwambia kwamba my vision is this, very firmly. Umwambie kwamba maono yangu ni haya, ndoto yangu ni hii, ninakotaka kuelekea ni hapa. Kwa hiyo kwenye strategy namba 1, you should have vision. Be a visionary man, be a visionary woman. Ukisoma kwenye Mithali 29 mstari wa 18 utaona ya kwamba Biblia inasema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake maono ndio yanayokutengenezea discipline. Kama unayo picha ya mahali unakotaka kuelekea kwenye maisha yako, always utakuwa na ile discipline. Na ile discipline maana yake ni mipaka. Ile ndoto itakuwekea mipaka kwamba huwezi kufanya tu kila kitu. You can't have just anybody as your friend. You can't just have anybody as your advisor. Utakuwa ni very selective. Kuna mambo ambayo hutafanya, licha ya kwamba watu wengine wanayafanya ni normal kwao, lakini wewe kwako ile ndoto yako inakuambia this is not the right thing to do. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa focused, na yatakuwa focused in a sense kwamba unachotafuta wewe kukitimiza ni ile ndoto uliokuwa nayo. So the first thing for you to do unapo apply hii kitu ambayo mimi nimeita the Cortes strategy, uwe mtu wa maono. Jambo la pili kwenye the Cortes strategy nimesema hivi, usisubiri watu wa approve ndoto yako ndipo uanze kuifanyia kazi. My friend, naomba tu nikwambie wazi ya kwamba vitu vizuri vinachukiwa. Ndoto yako ikiwa nzuri itachukiwa. Yaani ikiwa nzuri itachukiwa. Never, never expect people to support it. Na kama ukitaka kuitimiza, epuka sana mtego wa kutaka kwamba watu wa approve ndipo uanze kuifanya. And it's very evident. Tunasoma kwenye Biblia maisha ya Yusufu alipopata maono akawasimulia ndugu zake. They hated him. Even his family, his dad, his mom hawakumsupport. Wakaona huyu kijana mbona anaota vitu vya ajabu. Yet it was a genuine dream na ilikuja kutimia. Sasa kama angesema wazazi hawajasupporti, sisemi ya kwamba wazazi sio muhimu inapokuja kwenye masuala ya ndoto yako, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba watu wengine ambao ni external wanakuja baadaye. Wewe na ndoto yako au wewe na maono yako mnakuja kwanza. Ni wewe na Mungu na ndoto yako. Na nataka nikwambie kwamba unayemhitaji sana wa muhimu kwenye kutimiza maono yako na ndoto yako ni Mungu. Ndio maana Mungu alipokuwa anampa Joshua kazi ya kuchukua nafasi ya Musa na kuwapeleka wana wa Israeli kuwavusha kuelekea kwenye nchi ya ahadi, alimwambia hivi, Joshua, uwe na moyo wa uhodari na ushujaa mwingi. Alafu anamwambia, mimi Bwana nitakuwa pamoja na wewe. Hamwambii kwamba hawa watu watakukubali. Hapana. Kwamba watu watakushangilia, watakufurahia na nini. Na nafikiri moja kati ya hofu ya Joshua ni jinsi alivyoona wale watu Musa alivyokuwa anaishi nao na namna walivyokuwa wanapelekeshana kule. Ni watu ambao walikuwa ni wakaidi. Kwa hiyo akasema probably they won't accept me, hawawezi kunikubali. Lakini Mungu anamwambia mimi nitakuwa na wewe. Hamwambii watu hawa watakukubali. It didn't matter. Hasemi familia yako itakuwa pamoja na wewe. It didn't matter. Hasemi rafiki zako watakusupport, don't worry, your friends will support you to achieve that. Hasemi hivyo, anasema mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo kama Mungu yuko pamoja na wewe, that's very enough. Watu wengine watakuja baadaye. You have that dream, una ndoto, unataka kuitimiza, anza kuifanya. Hata kama watu hawashow support, hata kama watu hawaonyeshi kukusupport, kuna muda watakuja kukusupport. Na ni vizuri zaidi kwamba uanze wewe mwenyewe, kwa sababu mbeba maono ndiye anayejua uchungu wa ndoto yake. Inakusaidia kujenga nidhamu ya kuyabeba maono yako ukiwa mwenyewe na Mungu wako. If you have a dream, make sure you do it. Usisubiri watu wa approve, watu hawata approve.
Watachelewa ku approve. Watu wanataka vitu ambavyo vinawafaidisha. Wakishaona kwamba ndoto yako imeshaanza kuboom, kuna kitu kinaonekana, ndipo utaanza sasa kuona wanakuja kuanza kuonyesha support. Unaona? Lakini at the very early stage unahitaji wewe kuanza. Subiria watu wengine wa approve ndipo useme ya kwamba ndoto yako ni ya maana. Hivyo hivyo ilivyo ni ya maana. Wakusapoti watu wawili, namshukuru Mungu kwamba wapo watu ambao watakusupport. Lazima tu wawepo watu watakao kusupport. Akiwa mmoja, wakiwa wawili, nenda nao hao hao. Wakiwa watatu, nenda nao hao hao. Make sure you do it. Usisubiri society iseme, iwe excited, iseme yes, this one is a big dream, we will support it. Hautaona hicho kitu kinatokea hata siku moja. So anza mwenyewe kufanyia kazi ndoto yako. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu kwenye strategy hii ambayo nimeiita the Cortes strategy ni man the ships. Tumesikiliza story ya Cortes na jinsi ambavyo alitoa oda ya kwamba zile meli zote zichomwe moto. Unajua alichokuwa anakifanya Cortes ni nini? Alikuwa anaondoa plan B, kwa sababu wale wanajeshi mpaka kufika pale, unaona, walikuwa ni wanajeshi 500. Yani wanajeshi 500, alafu jeshi wanaolitazama wanaoenda kupigana nalo lina watu karibia 500,000. Sasa 500,000 kwa 500, hii namba haiendani kabisa. Kwa hiyo wao kwenye akili zao walikuwa wanaelewa ya kwamba sisi tumetumwa hapa kuichunguza tu hii nchi. Kwa hiyo tukiichunguza tu hii nchi tunatakiwa kurudi. Kwa hiyo zile meli au zile boat zilizokuwa pale zilikuwa ni kizuizi kikubwa sana kwenye kutimiza maono ambayo alikuwa nayo Cortes ndani yake. Kumbuka alikuwa hajasema, wao walifikiri wanaenda kuichunguza tu, lakini Cortes ndani yake yeye alisema huu ndio muda mwafaka wa kuexecute ndoto yangu na nitai-execute hiyo ndoto. Haijalishi ya kwamba nina wanajeshi wachache, lakini nitai-execute hivyo hivyo. Akatoa amri ya kwamba zile meli zifanye nini? Zichomwe moto, na zikachomwa moto. Zilipochomwa moto, wale askari wakataharuki. Sasa tutarudije nyumbani? Lakini Cortes alichokuwa anakifanya ni kueliminate plan B. Yani ibaki plan A tu, kwamba this plan A ni either plan A iwork au sisi tufie hapa hapa. Yani ni either tufe au tushinde. Ulishawahi kuwa na mtazamo huo kwenye maisha? Unajua kinachokuja tukwamisha muda mwingine ni kwa sababu tuna options nyingi. Unaona? Tuna options nyingi. Plani hii isipofanikiwa nitaenda kwenye plani hii. Kwa hiyo hauwekezi nguvu kubwa sana kwenye plani A kwa sababu plani B ipo. Unajua ikikwama plani A, plani B ninayo. Sasa Cortes alichokifanya, aliua nini? Aliua ile plani B. Tunabaki na plani A. Tutawekeza huku nguvu, ni either tufe au hii plani succeed. Kwa hiyo tunaweka maisha yetu hapa rehani. Tutapigana tufe au hii plan ishinde. Tuwashinde adui, tuchukue hii nchi. Kama watu wote tungekuwa na mtazamo kama wa Cortes, and I really loved it. Yaani niliipenda sana kwa sababu mtazamo kama huu, kama watu tungekuwa na mtazamo kama huu kwamba ni either tufanikiwe au tufe. Watu wengine wakisikia habari za kufa ni either ufanikiwe au ufe. Ni either ufanikiwe au ufe. Unasikia watu wanasema kupambana kufa na kupona. Ukipona umefanikiwa, ukifa basi umekufa kishujaa. Sasa sisemi ya kwamba usipofanikiwa ufe, hapana. Lakini ninachokizungumzia hapa ni kwamba usiwe na options nyingi when it comes to success. Usiwe na options nyingi. Ushawahi wasikia wale watu wanasema hata nisipopata hela bwana, si mzee anazo, nitatumia za mzee. Alafu baadaye wanaenda huko kwenye familia yao yote wana mtazamo huo huo. Kaka mkubwa anasema hata nisipopata hela nitatumia za mzee. Mdogo wa mwisho naye anasema hivyo hivyo, hata nisipopata hela nitatumia za mzee. Na mdogo wa katikati naye anasema hivyo, nisipopata hela nitatumia za mzee. Hivi mzee wenu kama yeye angekuwa na mtazamo kama huo, unafikiri hizo hela ambazo nyewe mnasema mtazitumia zingekuwepo? Sasa watu kama hawa mara nyingi wanafika wanaanza kugombania zile mali, kwa sababu mdogo anataka, wa katikati anataka, na mkubwa naye anataka. Baadaye wanaanza kugombaniana. Tumeshuhudia mambo ya ajabu sana siku hizi, hadi ndugu ambao wamezaliwa baba mmoja mama mmoja hadi wanauana kwa sababu ya mali. Unaona? Kwa sababu imefika mwisho wanapambana sawa. Yaani imefika wakati wanapambana sawa, lakini they have another option kwamba tusipofanikiwa ziko mali za mzee. Ushaiona wale watu ambao wametoka kwenye familia za kimaskini, eh? Alafu yeye anasema hivi, mimi naenda kupambana kufa kupona, ila sirudi nyumbani nikiwa maskini. Ushaiona hao watu ambao yani nguvu yao ile fighting spirit walionayo.
Na wengi huwa wanafanikiwa ambao wameuchoka umaskini. Yani ukiuchoka umaskini, umeuchoka mpaka mwisho, unasema no, hapa nitapambana, hakuna option nyingine. Yani unatakiwa kuondoa, yani hata option ya kukata tamaa ni plan B. Unaelewa? Yani unasema nisipofanikiwa nitakata tamaa. It becomes a plan B. Kwa huwa hata ile option ya kukata tamaa kwamba sitakata tamaa, option nilionayo ni moja na nitafanikiwa tu. Hiyo hiyo. Have that fighting spirit. Unaona? Have that fighting spirit. Ondoa hizo option nyingine. Umeamua kufuata ndoto yako, sema ndoto yangu itafanikiwa tu. Unajua ukiwa na ndoto, your dream should be worth dying for. Yani ndoto yako iwe sawasawa na maisha yako. It is either ifanikiwe hiyo ndoto au anayetaka kuua ndoto yako akuue wewe kwanza. Yani ndoto yako ni maisha yako. Hello, it's good to have a dream. Ndoto ambayo unayo kwenye maisha yako and it is worthy dying for. Mtu yoyote ambaye anataka kuua ndoto yako akuue kwanza wewe. Unaona? So do not have many many options. Ukiwa na options nyingi unakuwa na divided focus. Sawa, unafanya kwenye hili lakini focus yako inasema likishindikana hili kuna nanili nyingine hapo. Kwa hiyo make sure that unapo stick kwenye kutimiza ndoto yako iwe ni hiyo hiyo, yani iwe ni hiyo hiyo. Hizi meli zingine wewe ziue, hakuna no turning back, hakuna kurudi nyuma. Unajua kuna mstari kwenye Biblia, kuna mstari kwenye Biblia ambao Yesu anasema mtu yeyote ambaye anaweka mkono wake kulima alafu kisha akaacha akatazama nyuma is not fit for the kingdom. Yani kuna muda hata Mungu hayuko vizuri sana na watu ambao wanarudirudi nyuma, wanakatakata tamaa. It's okay, Mungu huwa anatutia moyo, anatuinua moyo, anatusaidia kusonga mbele. Lakini ile roho ya kukata tamaa Mungu haiko nayo vizuri sana. Anasema haufai wewe kwa ajili ya mafanikio ikiwa wewe unafikiri njia unaenda mbele lakini unatazama njia ya nyuma hivi, njia ya nyuma iko vizuri kweli? Hapa nikiamua kurudi narudi vizuri kweli? Ukiamua kwenda mbele nenda mbele. Brother, ukiamua kuyatafuta mafanikio nenda kayatafute mafanikio kwa nguvu zote. Sisemi ukafanye mambo yasiyopasa kuyafanya, sisemi ukafanye uovu. Nenda katafute mafanikio. Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu amesema kabisa watu wenye fighting spirit Mungu yuko pamoja nao, yuko pamoja na wewe brother. Nenda katafute hayo mafanikio, nenda kapambane, pambana mahali popote ambapo ni ndoto yako, unataka kuachieve hiyo ndoto, usiiachie, usiiachie. Inawezekana umeenda leo umefeli, it's okay. Hakuna ndoto ya mtu ambayo inatimiaga siku moja, watu wanafeli. Ulienda jana ukafeli, that's very okay. Huwezi kufanikiwa kwa siku moja, lakini mimi imani nilionayo ni kwamba if you keep holding on utafanikiwa. Nilikuwa nasoma hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya majaribio ya kutengeneza taa ya umeme. Alifanya majaribio karibia 1000. Yani yale majaribio 999 yote yalifeli. Jaribio la 1000 ndo likaja likafanikiwa. Alafu nikawa najiuliza huyu mtu aliwezaje kufanya majaribio karibia 1000? Si angekata tamaa kwenye jaribio la 100, la 200, 300, 400, 500, 600, lakini walivyomuuliza why, akasema alikuwa na ile desire ya kufanya kitu, akasema hiki lazima kifanikiwe. Brother, have that fighting spirit. Usikate tamaa. Ni kama kuna jambo ulikuwa unafanya limekwama, inuka uende tena. Twende kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu, overcome fear. Yani make fear out of the options. Usihofu. Unajua Biblia inasema hivi, hatukupewa roho ya hofu. God did not give us the spirit of fear. Hakutupa roho ya hofu. Anasema do not fear. Ukisoma ile Isaya 41 mstari wa 10 anasema do not fear. Usihofu. Unajua fear inakufreeze. Inakufreeze kuanza. Unajua hata tu pale kwenye kuanza kufanya vitu. Tena mwanzoni sana ndo kuna kuwaga na hiki kitu cha hofu. Una hofu hivi nitafanikiwa, una hofu hivi nikifeli, unataka kufungua biashara, unasema hivi afu kamtaji kenyewe ndo hako hako ulitoka nako chuo, ulijibanabana boom. Unasema sasa nikiwekeza haka kamtaji kwenye hii biashara, biashara ikafeli, kamtaji kenyewe ndo haka haka. Sasa hata ukikaweka huko benki sawa, au ukakaweka huko kwenye M-Pesa sawa, huko kanafanya nini? You better do it brother. You better do it brother. Epuka hofu. Yani hofu inakufanya ushindwe kabla hujashindwa. Yani hofu inakufanya uitwe mshindwa, yani unakuwa failure hata kabla huko kufeli hakujaja. So overcome fear. Kama Cortes angeliogopa lile jeshi akasema, wanajeshi karibia 500,000, alafu mimi wanajeshi wangu ni 500 tu, siwezi. Lakini yeye ilifika sehemu akasema no, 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 winning is the only option I have. It is whether I die or I win. Yani ndoto yake ilikuwa ina maana sana kuliko hofu yake. So do not fear. Iepuke hofu. Kama kuna kitu fulani unataka kuanza alafu unahofia kitafeli, nani amekwambia kitafeli? Nani amekwambia kitafeli? Watu wanafanya vitu wanafanikiwa. Hakuna mtu ambaye kitu chake kilianza kufanikiwa kwanza ndo akafanya. Kila mtu alianza kufanya kwanza ndipo akafanikiwa. Kwa hiyo if you have something alafu una hofu ya kuanza, mimi nakutia moyo, anza. Hata kama ukifeli, that's okay. Hata kama ukifeli, that's okay. It's a part of learning. Lakini kuna mahali unafanya nini? Unaenda. So do not fear. Na jambo la mwisho ambalo mimi nilili analyze kutoka kwenye The Cortes Strategy ni aim beyond gold. Kwenye story pale ulisikia kwamba ile nchi ambayo Cortes alikuwa anataka kwenda kuivamia alafu kuichukua ilikuwa ni very rich in gold. Lakini what I came to realize ni kwamba ile dhahabu iliyokuwa kwenye ile nchi sio kitu ambacho ndo kilikuwa kina motivate yeye kwenda. Unajua bwana Cortes yeye alichokuwa anatafuta, alikuwa anatafuta legacy. Yaani alikuwa anatafuta kufanya kitu ambacho kwa kitu hicho atakumbukwa, historia zitaandika ya kwamba kuna jambo alishawahi lifanya. Tunaweza kumsoma mpaka leo ya kwamba alifanya hiki kitu. It's a legacy and it changed history. Kwa sababu kile kitu alichokifanya alifanya mpaka ile dola ya Aztec kuanguka, tunasoma. Yaani jeshi la watu 500 likapigana na jeshi la watu 500,000, alafu jeshi la watu 500 likashinda, likachukua ile ardhi. That is very remarkable. Kwa alikuwa anatafuta legacy. Sasa what is the motivation or the motivating factor kwenye hiyo ndoto yako unayosema una ndoto? What is the motivating factor? You know, some people wao kinacho motivate ni hela. Yaani yeye ndoto yoyote ile ambayo hela haiko nje nje, hiyo sio mambo yake. Nenda mbele ya hela. Nenda kwenye level ambayo unataka kufanya kitu, unataka kuachieve dream ambayo si tu itakupa hela. Money should be the tool, lakini your aim should be a legacy. Yani uende eneo ambalo umevuka pesa. Pesa utapata sawa, lakini nenda kwenye aim the legacy. Yani tafuta hata ukiondoka watu wabaki wanasema ya kwamba kuna mtu fulani alishawahi kuishi. Mimi nilikuwa namkubali sana marehemu Dr. Reginald Mengi. Nilikuwa simfuatilii sana kipindi hicho cha nyuma, lakini baada ya kufariki ndo nikaja kuona ile legacy aliyokuwa nayo yule mzee. Nikaona pale kwenye msiba wake mambo yanavyotajwa aliyoyafanya, nikasema indeed this man was a figure. Aliacha legacy. Kwa hiyo ifike hatua ufanye vitu sio tu kwa sababu unataka kupata hela, ni kwa sababu unataka ufanye kitu ukae kwenye mioyo ya watu waseme fulani alishawaishi. Hayo ni mambo matano ambayo mimi personally nilijifunza kutoka kwenye story ya Cortes, na ninamshukuru sana Mungu ya kwamba leo nimepata nafasi ya kukushirikisha kupitia Reigns Podcast. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Reigns Eston. Endelea kutufuatilia kwenye episodes zingine zinazokuja, lakini ningependa kusikia ni kipi ambacho umejifunza. Ningependa kusikia pia kama una maoni, una ushauri, ungependa kusema na sisi, tuandikie kwenye comment hapo na tutapita kuangalia kile ambacho umetuandikia, na kama una maswali basi tutaweza kuyajibu. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia episodes zinazokuja na kusaluti sana.
The Rains Podcast. Hapa ufalme unatawala.